Kuwashukuru nyinyi mliofika. Shughuli hii bila ya nyinyi isingeweza kufanyika. Kwa hiyo niwashukuru sana kwanza vijana wetu ambao wamejitokeza kwa wingi kila ambako tumepita, Buseresere Sekondari, shule ya msingi Bwanga B na hapa ambapo tumewakuta na wametoa elimu nzuri kwetu wakishirikiana na walimu wao. Niwashukuru sana nyinyi mliofika, viongozi wachache na watumishi wachache wa serikali. Sasa ndugu zangu, kama nilivyosema, shughuli ya mazingira ambayo tunaadhimisha kimkoa hapa, jambo hili ni jambo kubwa. Mazingira yakiharibika kwenye wilaya, kwenye mkoa, kwenye kata, kwenye tarafa, athari yake ni kubwa. Leo tumekuja hapa tukumbushane salamu za waheshimiwa wabunge wote wa mkoa wa Geita ambao kwa kipindi hiki wapo kwenye vikao vya bunge la bajeti, wametuma salamu zao na wao wangekuwepo hapa, lakini naomba mzipokee salamu za viongozi wetu hao ambao wanatuwakilisha vyema kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, naomba nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku hii ya leo ya kilele cha maadhimisho ya siku ya mazingira duniani tukiwa buheri wa afya. Pili, nishukuru waandaaji wa hafla hii kwa kunialika kujumuika nanyi katika maadhimisho haya ya siku ya mazingira duniani leo tarehe 5 Juni 2021. Napenda pia kutoa shukrani za dhati kwa wenyeji wetu wa wilaya ya Chato kwa kukubali maadhimisho haya kufanyika hapa Chato. Aidha, napenda kuwashukuru watu wote mliofika katika maadhimisho haya na washukuru na kuwapongeza sana. Kimsingi, naomba niwapongeze sana kwa maandalizi haya mazuri ambayo yamefanywa chini ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na timu yake ya halmashauri. Leo Watanzania tunaungana na jamii ya kimataifa duniani kwa kuadhimisha kilele cha siku ya mazingira. Siku hii muhimu huadhimishwa kwa lengo la kukumbushana na kuelimishana umuhimu wa kuhifadhi na kutunza mazingira kwa manufaa ya vizazi vya sasa na vijavyo. Ujumbe wa siku ya mazingira una kauli mbiu isemayo tutumie nishati mbadala kuongoa mfumo wa ekolojia. Ndugu zangu, kauli mbiu hii inahamasisha jamii kutumia nishati mbadala ili kunusuru misitu yetu inayoendelea kuharibiwa. Misitu ni muhimu kwa maisha ya binadamu na viumbe hai kwa kuwa kuhifadhi vyanzo vya maji, kuboresha hali ya hewa, kuzuia mmomonyoko wa ardhi, upatikanaji wa kuni, mbao, madawa, malisho ya mifugo, kuboresha mandhari ya nchi yetu, miji na vijiji. Sambamba na kuadhimisha siku ya mazingira duniani, pia leo mkoa mnatumia fursa hii kuzindua programu ya uoteshaji miche ya miti katika shule za msingi 36 na sekondari 30 kwa lengo la kuongeza hali ya upatikanaji miche na kufundisha wanafunzi kutunza mazingira. Mkoa katika programu hii, pamoja na kupata miche ya kutosha, lakini pia utakuwa umefundisha jamii kupanda miti, hivyo kupunguza ukataji wa miti hovyo, kwani wanafunzi wanakwenda kuwa mabalozi sahihi kwenye jamii. Nichukue fursa hii kuwahimiza wananchi kupanda miti ya kutosha na kuhakikisha kuwa inakuwa ili mkoa wetu uzidi kuwa wa kijani. Ndugu wananchi, kazi ya kuhamasisha na kuelimisha jamii kuhusu umuhimu wa hifadhi ya mazingira unahitaji ushirikiano wa wadau wote kwa ngazi zote. Nitoe wito kwa wananchi wote, vyombo vya habari, taasisi zote za serikali na asasi za kiraia, watendaji wote ngazi zote kushirikiana kufanya yafuatayo. Moja, kutekeleza kikamilifu sheria na kanuni za uhifadhi ya mazingira. Matokeo ya kufanya hivyo itapunguza kwa kiasi kikubwa uharibifu wa mazingira. Mbili, katika kila ngazi pawepo na mipango bora ya ardhi, mikakati bora ya kuhifadhi vyanzo vya maji, mikakati ya kudhibiti uvunaji holela wa misitu na ufugaji usio endelevu.
Tatu, halmashauri na taasisi husika kwa kushirikiana na jamii yote ziendeleze mafanikio yaliyokwisha patikana kwa kusimamia ipasavyo utekelezaji wa mikakati, mipango, sheria na kanuni tulizojiwekea. Nne, tuweke mazingira yetu yawe safi. Usafi wa mazingira uhusishe kila mtu kuhakikisha taka zinakusanywa na zinatupwa maeneo yaliyotengwa. Tano, tupande miti mingi wakati wa msimu wa mvua ili tujihami na kuenea kwa hali ya jangwa na mabadiliko ya tabia nchi. Ndugu zangu, kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, kwa mara nyingine napenda kushukuru na kuupongeza uongozi wa wilaya ya Chato kwa maandalizi mazuri ya maadhimisho ya Siku ya Mazingira Duniani ambayo kilele chake kwa ngazi ya mkoa kimefanyika hapa Chato. Nazipongeza tena halmashauri zote, taasisi, makampuni, vikundi na watu binafsi kwa ushirikiano wao katika kufanikisha maadhimisho haya. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, nivipongeze pia vyombo vya habari kuhamasisha umma kuhusu umuhimu wa kushiriki maadhimisho haya. Baada ya kusema haya, natamka kwa niaba kwamba maadhimisho ya Siku ya Mazingira Duniani hapa mkoa wa Geita yamefikia kilele.